Shalom wapendwa wa Bwana. Kwa majina naitwa Shagayo Byankuba na mimi ni mzaliwa wa Uvira. Na kama nitaka kufanya hii video, nina mambo mawili ala matatu ya kuzungumza. Tenda zungumzia kuhusu neno la Mungu. Na kama niliwezaka kufungula hii cheno ni kwa sababu nilikuwa nataka hii cheno ikue. Sababu gani? Moja wala mbili, ni kwa sababu ya kuweka nyimbo, kwa maana mimi ni mwimbaji. Na pili ni kwa sababu ya nani ya tunaenda kwa tunajadiliana katika njia moja wala nyingine, tunasaidia njia moja wala nyingine, kama hivyo tu. Na kitu kingine ambayo nilikuwa nataka semea, nataka kuupana kwanza ili neno ndogo la changamoto ambalo Mungu amenitia moyoni ili tupate kuchangia sisi wote. Acha tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 48 na mpaka acha tuanze 46 hadi 49. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Inasema, na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? 47. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. 49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Kama gisi tunatoka kusikia hilo neno, ni neno ambalo liko wazi ya muda huu na nyakati hizi ni nyakati ngumu. Najua kama ni nyakati ngumu zaidi. Neno linatuambia kuhusu ule mtu ambaye alijenga nyumba yake, alijenga kwa juu ya mwamba. Kuna watu wawili tofauti, kuna mwenye alijenga juu ya mchanga na mwingine alijenga juu ya nyumba. Manake nini? Bali neno litaka kutuonesha kama kuna watu wote wanajiita Wakristo, lakini wote sio Wakristo. Juu hata Bwana anasema kama si wote wanitao Bwana Bwana ndio wataniona. Hili linamaanisha yule ambaye anajenga nyumba juu ya mchanga, upepo ukija unakuja unarusha ile nyumba, wala maji ya gharika ikikuja ile nyumba haina nafasi, haiwezi ikasimama. Na njoo nyakati ambazo tuko ndani kwa sasa, tuko katika nyakati ngumu na nzito zaidi. Ili neno ni Mungu ambaye amenitia ndani ya moyo ili kukutia nguvu wewe ambaye bado haujakuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Ndio yako na iwe ndio, na hapana yako iwe hapana. Maana il faut kwe na msimamo umoja, kumpenda Mungu wala upende vya dunia. Hatuwezi tukatembea vitu viwili. Mfano mwingine ni ugani? Angalia leo gisi ugonjwa wa corona unakuja. Ugonjwa wa corona unakuja, bale wenye hawakuwa wanasimama walitetemeka sana, iliwapitisha amo tetemeko kubwa. Tetemeko lilikuwa kubwa, na njo gisi shindano inakuya, watu wanaikamata wanaibeba haraka haraka. Kwa juu ya nini? Walikuwa walijenga juu ya mchanga.
Lakini mwenye alijenga juu ya ule mtu ambaye alijenga juu ya mwamba hakutikiswa na kitu chochote. Hauwezi kutikiswa kama unajenga juu ya mwamba, kwa maana mwamba wetu ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio mwamba imara, mwamba ambao unasimama. Yaani ukisha kuwa ndani ya Yesu una msimamo. Haiko kila jambo ndio litakutikisa, sio kila neno lenye linakuja linakubeba. Sababu gani? Unajenga juu ya mwamba. Bandugu yangu, tujenge juu ya mwamba. Yesu yuko karibu na kurudi, siku si nyingi. Bwana wetu Yesu Kristo yuko tayari kukuja kuchukua kanisa lake, na hatachukua kanisa lililo chafu, atachukua kanisa ambalo liko safi, atachukua bibi harusi ambaye iko safi. Tuseme tu uko naenda fanya harusi kesho, akisha kanzu yako ichafuke, ile kanzu utaivaa au utaivaa? Tujue nini? Tujue tunajengea wapi, tujue tunasimamia wapi. Mungu iko pale, anaita wote, wote wanyonge, wote, wote wakuje kwake, anawahitaji. Ndugu zangu, tujitahidi sana ndugu zangu. Safari najua iko ngumu, lakini tujue kama tutashinda kwa sababu Yesu wetu alishinda. Tujue kama unasimama mkitu gani, unasimama mjengo gani. Sikia neno gisi linatuambia, kama mtu unajenga nyumba na haukuchimba. Kuchimba ni makini, maombi na kusimama na kujitoa ndani ya huyu Yesu. Bila kujitoa ndani ya Yesu, kila upepo wenye utakuja utatukumba, kila pepo yenye nakuja itatukumba. Sababu gani? Tulijenga juujuu, tulijenga juujuu, hatukushimika, hatukutia mizizi kabisa ikaze. Tunaikala tu, unajua tu kama kila kitu ni kawaida. Alafu Wakristo wengine wanakuambia kase ni Yesu tu, ni Mungu tu, Mungu tu hakwage jibu, Mungu tu atoshake, Mungu tu atoshake. Kitu ambacho tunapasha kuwa tunakifanya ni kusimama kwenye zamu na tuangalie tuone lile lenye Mungu atafanya. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Kungaliki neema bado. Neema bado iko. Mungu anawaita wale wote wakosaji wamurudie, kumurudia Mungu. Huu ni muda. Na kama hatuyaona dalili, gisi dalili zinatuonesha, dalili nyakati zinafika, ni nyakati za mwisho. Tuko katika nyakati za mwisho kabisa. Hizi nyakati tuko ndani sio nyakati nzuri, ni nyakati za kusimama. Ni eza kujua ujue unasimama wapi, ujue unajengea nyumba yako wapi, ujue kama nyumba yako unaijenga ni juu ya mchanga ama unaijenga juu ya jiwe. Jiwe letu ni Yesu Kristo, mwamba ulio imara ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kumupenda na kumpenda mara moja, sio kujiita Mkristo. Watu wote wanaanza jiita wa Kristo, lakini na ukiona yaliyokuwa ndani mwao hayako, hayawafanani, hawako hata ndani ya huyu Yesu, lakini wanajiita ni Wakristo na ishakuwa kawaida. Lakini tukwe na msimamo na tujue tunajenga juu ya mwamba, tunajenga juu ya mwamba ama tunajenga juu ya mchanga. Ukijengwa juu ya mchanga, upepo utakuja utakurusha, utakurusha na utashangaa. Mungu awabariki sana. Amen.